Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Miongoni mwa malengo ambayo klabu ya soka ya Yanga walikuwa wamejiwekea bwana ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na pia kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Azam, na Yanga walifanikiwa kuweza kutinga hatua nyingine ya robo fainali ya mashindano hayo ya Azam. Ndio taarifa ambayo nakufahamisha hapa. Sasa imeshakwisha kupangwa kwamba Yanga anaenda kukutana na nani au kibarua chake kitakuwa dhidi ya kina nani kwenye mchezo huo. Kama watafanikiwa kupita hicho kigingi basi watakwenda nusu fainali na baadaye fainali za michuano hiyo. Takufahamisha hapa. Karibu sana kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo. Maana ni kwamba taarifa hizi na nyingine mbalimbali bado zitakufikia kwa ukaribu zaidi. Mimi nimekuwa nikisisitiza kwamba rafiki yako au mtu wa karibu, kwa sababu unajua upendo bwana. Tumeagizwa upendo siku zote. Nimekuwa nikizungumza kuhusiana na mambo hayo. Kwa hiyo kama una rafiki yako na hafahamu wapi pa kuweza kupata taarifa mbalimbali, mwambie kwamba hapa ndo nyumbani, mpe tu mchongo, wala usimfiche bwana. Usikae na taarifa peke yako au ukawa unajua mwenyewe. Kwa kama mwenzako afahamu ni vizuri zaidi. Ni mwendelezo na ninayo taarifa kuhusiana na ratiba ambayo imetolewa au draw ambayo limeshakwisha kuweza kuchezeshwa ya mashindano ya Azam, Azam Sports Federation Cup ambayo imeweza kuweza kutolewa. Sasa wacha nikufahamishe kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha au draw ambayo imeweza kuweza kuchezeshwa ni kwamba fainali za kombe la shirikisho ambalo lipo mkononi mwa Simba imepangwa, na Simba bwana ndio bingwa mtetezi wa michuano hiyo ya Azam. Simba wao watakutana na Dodoma Jiji kwenye mchezo wa hatua ya robo fainali, alafu Rhino Rangers wao watakutana na Azam Football Club. Halafu shughuli itakuwa na biashara itakuwa ni nzito huenda kwa Namungo, kwa sababu watakutana na Biashara United kwenye mchezo huo. Alafu mabingwa wa kihistoria sasa Yanga wao watakutana na Mwadui. Kwa hiyo hapa ndo kitovu ambapo tulikuwa nataka kupafikia kwamba Yanga mchezo huo wa Azam Sports Federation Cup ama kwenye mashindano haya sasa ni hatua hiyo ya robo finali watacheza dhidi yao na Mwadui, na mshindi wa mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mshindi kati ya Rhino Rangers na Azam Football Club ndo atakutana, yani kati hapo atakayeshinda basi atakutana na mwenzake. Alafu mshindi kati ya Biashara United na Namungo, alafu mchezo wa Mwadui na Yanga, mmoja wapo hapo basi yani hapo timu mbili zinatoka kwenye hiyo, alafu timu nyingine zinabaki. Kwa hiyo lazima watakutana hapo. Kwa hiyo huenda yani kwa jinsi ambavyo draw imepangwa bwana, imepangwa vizuri, huenda tena mchezo wa watani wa jadi ukapigwa tena hapa kwenye mashindano haya ya Azam, kwa sababu Yanga hatokutana na Simba kwenye hatua hiyo ya robo finali kwa draw ambayo imeweza kuweza kuchezeshwa, na kama hawatakutana basi huenda wakakutana hatua ya nusu finali. Kama sio nusu finali basi watakutana huenda hatua ya finali ya mashindano haya. Yote yanawezekana, ila hiyo ni draw ambayo imeweza kuweza kutolewa, ama niseme ratiba ambayo imeweza kuweza kutoka ya mashindano ya Azam ambayo yanaendelea. Yanga lengo lao ni kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 2021 kwenye mashindano hayo, lakini pia kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Acha tuone jinsi ambavyo itakuwa, kitu gani ambacho Yanga watakifanya kwenye mashindano haya.
Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Ipo changamoto ya sintofahamu kati ya TFF na baadhi ya vilabu, na hususan jambo ambalo lilijitokeza ni swala la changamoto zilizopo kati ya TFF na klabu ya Yanga. Na mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo niliwaahidi nitatenga muda maalum wa kukaa na TFF pamoja na Yanga na kuhakikisha tunakaa tunajadili changamoto ambazo pande zote mbili zinazo dhidi ya mwingine, na kuhakikisha tofauti na changamoto zilizopo tunazipatia suluhu, tunaanza ukurasa mpya na wote tunashirikiana katika kujenga mustakabali mzuri wa maendeleo ya michezo nchini ikiwemo mchezo wa soka. Dhamira ya serikali ni kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kufanya tasnia ya michezo iwe ni tasnia ambayo inatengeneza ajira na kuibua vipaji kwa vijana wetu wa Tanzania katika michezo, lakini pia kupitia michezo inasaidia kuendeleza kipato cha taifa, na kupitia michezo tunaandaa vijana wenye vipaji kushiriki katika michezo ya kulipwa, soka la kulipwa hapa nchini na nje ya nchi, na kupitia tasnia ya michezo tunaendelea kuitangaza taifa letu hapa duniani. Nitumie nafasi hii kuwaomba radhi kwa kile kilichotokea siku ya Mei 8 ambapo tulitegemea mechi ya Simba na Yanga ichezwe, lakini kwa sababu zisizoweza kuzuilika mechi hiyo ikahairishwa. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kuwaomba sana radhi wapenzi wa soka kwa hili jambo ambalo lilitokea, haikuwa matarajio yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Watanzania, wapenzi wa soka na Watanzania kwa uvumilivu wenu wakati serikali kwa kushirikiana na wadau tukiendelea kufanyia kazi jambo hili. Tulikaa na kujadili namna bora ya kukamilisha kero hii ya kutochezwa kwa mechi siku ya Mei 8 ya Simba na Yanga, na kikao hicho tumefikia makubaliano yenye nia njema na ya kuendelea kujenga hamasa na ustawi wa maendeleo ya michezo hapa nchini. Kikao ambacho ni kiongoza cha wadau cha jana usiku hapa Dar es Salaam, pamoja na watu wengine, kilihudhuriwa na Rais wa TFF, mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa Simba, CEO wa Simba ndugu Barbara, mwenyekiti wa Yanga pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga. Cha kwanza kabisa tumekubaliana mechi irudiwe, na jukumu hili ni jukumu la bodi ya ligi. Kwa hiyo muda wowote kwa utaratibu ambao bodi ya ligi inao wa vikao wa Tanzania, tutatangaziwa mechi ya Simba na Yanga itarudiwa lini. Lakini pili, kwenye maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza tafute namna yoyote ile kuhakikisha washabiki na wapenzi wa soka ambao walilipia tiketi zao kuhakikisha siku ya mechi itakaporudiwa wanaweza kuingia bila kulipia tena. Jambo hili katika kikao ambacho tulikifanya jana, tumekubaliana kwamba hili kwa teknolojia iliyopo ni swala ambalo linawezekana. Kwa hiyo niliwaagiza Data Center, kituo cha taifa cha data, ambao ndio wana jukumu la kusimamia mfumo wa ulipaji tiketi uwanja wa Benjamin Mkapa, nimewaagiza warudishe malipo kwenye N-card za wananchi 43,497 ambao siku ya Mei 8 walikuwa wameshalipia kwa ajili ya kutizama mechi ya Simba na Yanga. Malipo yao yatarudishwa kwenye N-card zao, na siku mechi itakapotangazwa na bodi ya ligi muda wowote.